Kwa hiyo Lecho, jibu langu lini sasa jamani?
Halo mama. Nitakutumia baadaye mamangu. Ah, usijali nitakutumia. Haya, poa.
Nakupenda, nielewe basi.
Kwa hiyo wewe una muda tu wa kupenda hapa mjini, sio kutafuta. Halo. Ah. Ah, okay, ni majina mawili lakini hamna shida. Baadaye naomba mnitumie yote. Haya.
Lecho nielewe, mimi mwenyewe mwanaume nina hisia.
Mbona kama kajino kamoja hamna hapo?
Lipo labda kama limejificha huko.
Halo.
Hapa.
Ah, maskini alifariki alikuwa anaumwa. Ah, pole sana. Haya. Sawa, baadaye basi tutaongea vizuri.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Nielewe mimi mtoto wa mama.
Mbona kama wewe ni mdogo sana? Kwanza unafanya kazi gani?
Nauza mchanga kindoo 200.
Eh.
My lord, I wonder.
Ah, jamani. Ndo anavyosema. Mbona anaongea vibaya hivyo? He, nitamkuta baadaye. We subiri.
I wonder.
Ndiyo, eh.
Na kila siku nakuota kwenye ndoto, unanijia kwenye akili zangu, yani you are confusing my brain.
Wewe kijana, mbona kama unataka kunichanganya? Mbona sikuelewi vizuri? Eh. Ah, kuhusu ile hela. Ah, hamna shida, baadaye na clear yote. Hamna shida. Aya, aya.
Nakupenda Lecho, nielewe basi.
Ushamaliza kupenda wazazi wako wote?
Nampenda mama, baba huwa anarudi usiku.
Eh, jamani. Unasema Agata ametoa mimba baada ya kugundua mpenzi anayedeti naye ni mwendesha malori.
Goodbye.
Lakini nishamwambia Agata kuwa makini na wanaume wanaokuja hapo mgawani.
I wonder.
Nani? Kwa Agata ametoa mimba baada ya kujua mpenzi wake anaendesha malori. Sasa Agata alitakiwa awe makini, sio kila mwanaume anayekuja mgawani unatakiwa una date naye. Aangalie. Amekata, naona sijui ni dakika zimeisha. Agata, mimi mwenyewe Agata ameniumiza sana.
Wewe.